Madagascar wenzetu vipi kule maswala hii ya haki ya binadamu, kwa sababu haki ya binadamu ni kitu ambayo inasimamiwa na United Nations, iko chini ya Umoja wa Mataifa.
Mataifa.
Manake kama Madagascar wanafikia tu kuasi, huenda ni kati ya mataifa ambayo si wanachama au washirika ya United Nations, Umoja wa Mataifa, wanafikia vitu kama hivyo.
Lakini kama ulivyosikia hapo, bado kamjadala kapo, lakini sheria ndo ishapita. I don't know, but I feel kama itasaidia. Because unajua hamna kitu hamna maumivu makubwa nadhani kwa mwanaume kama kukosa hicho kitu. Hilo ni pigo. Hilo ni pigo kubwa sana. So I feel like hata kama haitakuwa applied mara kwa mara, lakini ita speed down ile volume ya watoto kubakwa. Kwa sababu now it's more kwa watoto.
Itasaidia.
Sasa hivi ukipita hivi, yaani nilikuwa nawaambia sijui nani leo, kila ukiingia kwenye mitandao nowadays, either ni Tanzania, ni nje ya Tanzania, ni wapi ni wapi, lazima ukute hizo report. Sijui mtoto wa miaka fulani abakwa, sijui kalawitiwa, huyu sijui kamuua huyu, huyu sijui. You understand? Inaenda inachosha, inafanya kila mtu ambaye hivyo vitendo vinamkera, kila mtu anakuwa na hasira. Now we want to see them out of kupelekwa jela, sijui ukafungwa miaka 30. Nini kingine wanaweza kukufanya ili mwingine akiwaza kwenda kutenda hicho kitendo asiende?
Sasa ndio tunakuya.
Yale ulikuwa unayasema hapo. Sasa labda adhabu ifanyweje, ifanyweje? Lakini sasa hizo adhabu sasa, adhabu ndo haziendani human rights.
Kuna watetezi wake wa binadamu ambao inatambua sisi watu wote tuko na haki sawa.
Muda ndio huu. Vuta kiti na kaa kwa kutulia.
The Bantu.
Masikio na macho kwa TV yako upate upana wa habari, ukubwa na elimu ya ujuzi wa mambo, uzito wa matukio na mengi usiyoyafahamu, yenye ujazo wa burudani na ucheshi kuirahisisha siku yako. Karibu kwenye Jioni za Wabantu.
The Bantu. The Bantu.